Taarifa zetu za biashara ambapo tunaanza kwa kuangazia taarifa ambapo Baraza la Afrika Mashariki ambalo linashughulikia nafaka limetia sahihi mkataba wa makubaliano na shirika la kutathmini ubora wa bidhaa nchini KEBS ili kuboresha ukaguzi wa nafaka nchini. Makubaliano hayo yanalenga kuimarisha utendakazi wa maafisa wa KEBS pamoja na kuhakikisha kuwa wateja wanapokea nafaka halisi. Kwa mfano, ikiwa mnunuzi anahitaji mchele wa pishori, asiuziwe uliochanganywa na mchele aina ya sindano. Hali kadhalika, mkataba huo utasaidia kufanya dhabiti mfumo wa uzalishaji wa nafaka nchini ili kuongeza mapato kwa mkulima na vilevile ubora wa bidhaa hizo. Aidha, kupitia mabadiliko ambayo yataletwa na mpango huo, wanunuzi wataweza kukingwa dhidi ya sumu ya kuvu, yaani aflatoxin, ambayo hupatikana katika nafaka ambazo hazijakaushwa na kuhifadhiwa vizuri. Kadhalika, kutakuwepo na vigezo vipya vya kutathmini ubora wa nafaka ili kujua kama ni halisi au ni mchanganyiko wa nafaka aina mbalimbali.
Where people tend to blend grade 3 with grade 1 and they call it something else. And I think once we implement this particular MOU, we will then develop appropriate training programs that will enable people, particularly those in the industry, to do proper grading, such that when somebody buys grade 1 maize, it's indeed grade 1 maize. If somebody buys a grade 1 rice, whether it's Pishori or whichever name it's called, it's actually Pishori because it has been properly graded. And I think we are now setting the base, the stage, to make this happen in this country. It's very, very important.
Na zaidi ya watalii 1,000 kutoka nchi tofauti duniani wamewasili katika bandari ya Mombasa kwa meli aina ya MC Nautiza. Idadi hii ya watalii imeongeza idadi ya watalii wanaozuru taifa hili katika msimu wa Krismasi kutoka watalii 900 mwaka uliopita hadi 1800.